Ni dalili za jumla za asidi tumboni. Dalili namba 1 ni kuchomwa kifuani ambayo tunasema ni heartburn, kuingulia na kuhisi kuchomwa kifuani. Namba 2 tunasema ni maumivu ya tumbo. Kama unahisi maumivu ya tumbo hasa sehemu ya juu, basi ni changamoto ya asidi. Lakini namba 4 ni kuvimba kwa tumbo ambayo tunasema ni stomach bloating, kuvimba kwa tumbo. Kama una changamoto ya kuvimbiwa kwa tumbo, basi ni changamoto inayosababishwa na asidi tumboni. Dalili nyingine tunasema ni kichefuchefu au kutapika mara kwa mara. Dalili nyingine inayofuata ni kusema tunakosa hamu ya kula. Mtu mara zote anakosa ile hamu ya kula, kikohozi mara kwa mara ambacho kinabadilika badilika, lakini pia harufu mbaya ya mdomoni au harufu mbaya ya mdomo, kujumlisha masikio kupiga kelele, lakini pia sauti kutoka ikiwa inasuasua, sauti inatoka ikiwa na mkwaruzo. Hizo zote ni dalili za acid reflux. Kama una changamoto hiyo, basi stomach acid ipo kwa ajili ya kusaidia wewe kuondokana na changamoto ya acid. Kama unataka dawa hii, basi bonyeza linki yetu kwenye bio ili uweze kupata taarifa zaidi. Dawa hii inapatikana kwa 175,000 kama ofa kutoka shilingi 350,000. Kwa hiyo usisahau kutufuatilia, usisahau kupata taarifa zaidi juu ya changamoto ya acid reflux. Karibu na Mungu akubariki.